Na hujambo na karibu katika habari za Tvmagharibi Wikendi jioni ya leo. Msomaji ni mimi Gabriel Simiyu. Tunaanza na taarifa ambapo huku zoezi la kuwasajili wanafunzi watakaonufaika na basari ya hazina ya ustawishaji maeneo bunge ya Webuye Magharibi inapofikia kikomo, wakazi kutoka eneo bunge hilo wamejitokeza katika vituo vya afisi ya machifu na manaibu wao ili kuwasajili watoto wao wa shule za upili kupokea ufadhili wa masomo kutoka kwa hazina ya CDF, huku wakisifia hatua ya kurahisishiwa mwendo mrefu wa kutafuta ufadhili huo. Mwanahabari wetu Jeremiah Wekesa na habari zaidi.
Katika afisi ya naibu chifu wa kata ndogo ya Misikhu iliyoko soko ya Nampami, wazazi walijitokeza kwa wingi huku wakisifia hatua hiyo ya kuletewa fomu za maombi karibu nao, wakiwa na matumaini kwa zoezi la kupiga msasa wale watakaonufaika na fedha hizo litafanywa kwa uwazi, huku wanafunzi watakaonufaika wakitakiwa kujikakamua masomoni.
Pia ningelipenda kuchukua nafasi hii kushukuru Mheshimiwa Dan Wanyama, mbunge wetu wa Webuye West, pamoja na timu yake. Kwanza nafurahia sana kwa sababu wameturahisishia mwendo. Mbeleni tulikuwa tunaenda Matisi na ni mbali. Sasa hivi tumechukulia tu hapa hapa kwenye sub-location yetu. Kitu kingine ambacho kimenifurahisha sana ni mpangilio. Wametofautisha namna ya kuapply mambo ya university separate, secondary school separate, college na university separate.
Ambao wako na single mothers, ambao ni wamama mboga na wabodaboda. Nashukuru kwa sababu process imekuwa free and fair. Nataka kusema wanafunzi ambao wanaenda kupata hii bursary, tafadhalini someni, soma. Nawaomba tu tusome, tuinue hii Webuye yetu, Webuye West, na tukue, na mkue watu wakubwa huko mbele.
Afisi ya mbunge wa eneo hilo ilisema iliamua kufanya hivyo ili kuwasaidia wakazi wengi kujisajili, kwani wengi wao huogopa mwendo na baadhi yao hawana fedha za kununua fomu hizo kwa maduka.
Kufikia sasa tumejaribu tembea kwa kila ofisi ya assistant chief, tuanzia kule Sirende, Muhe, Kituni, hapa Misikhu leo tunamalizia. Nashukuru sana watu wetu kwa sababu wamejitokeza kwa wingi, wamejua umuhimu na umaana wa kuja kutafutia watoto wao school fees. Tumeamua kufika vijijini kwa sababu watu wetu wengi tunajua ya kwamba hawajiwezi kutembea mpaka kule Matisi, kupanda pikipiki, transport hawajiwezi. Tukaamua ya kwamba tukuje tuwafikie mahali ambapo wanakaa, mahali ambapo wanaishi ili tuweze kuwahudumia. Baada ya hii exercise, kama sisi tutaenda kufanya vetting kulingana na pesa ile ambayo tumepewa, alafu wale ambao sana sana watoto wale ambao ni mayatima lazima waweze kufaidika katika huu mradi ambao tunatembea, na wale ambao hawajiwezi, potapota na mama mboga, lazima tuweze kuwashughulikia.
Naibu chifu wa kata ndogo hiyo ya Misikhu Matthews Masinda alisema kwa ushirikiano na afisi ya mbunge zaidi ya wazazi 1,300 walijitokeza kusajili wanao, huku akiahidi msako mkali kwa wazazi watakaokuwa wamesalia na wanafunzi nyumbani.
Leo hii niko na staff ya CDF ya Webuye West Sub-County kutoka kwa ofisi ya Mheshimiwa Dan Wanyama. Leo imeleta forms watu wa apply bursary na nimepata karibu wazazi 1,300 wale ambao wamekuja ku apply bursary. Na wito wangu kwa watu wangu wa Misikhu sub-location ni kwamba bursary zinapeanwa na kuanzia kesho msako kali utaanza kwa wazazi ambao hawajawapeleka watoto wao shule. Ukipatikana huko na mtoto nyumbani, utachukuliwa hatua kali. Na yeyote ambaye hajapeleka mtoto shule na ameapply bursary, ahakikishe ya kwamba mtoto wake ako shuleni.
Nikiripotia Tvmagharibi kutoka katika kaunti ya Bungoma, jina langu ni Jeremiah Wekesa.
Namna kwingineko ni kwamba serikali ya kitaifa imeweka mikakati ya kutosha ili kuhakikisha kuwa miundo msingi inaimarishwa katika kaunti ya Kakamega, ikiwamo ujenzi wa chuo cha matibabu cha KMTC eneo la Ikolomani. Mwanahabari wetu Edna Munyei na habari zaidi.
Muri baramu muzangalire. Bwana Yesu asifiwe.
Akizungumza katika eneo bunge la Ikolomani, Rais William Ruto anasema serikali imetenga shilingi milioni 65 kwa ujenzi wa chuo cha KMTC ambacho anasema kuwa kinatarajiwa kukamilika mwezi Septemba mwaka huu, tayari kuwasajili wanafunzi wa kwanza.
Na mimi pia nataka niwatangazie ya kwamba tutaweka pesa hapa ingine shilingi milioni 65 ili tuweze kuweka equipment. Sawa sawa, tuweke equipment ya kutosha katika mjengo huu, tuhakikishe ya kwamba itatusaidia kupanga vijana wauguzi, wale nurses, clinical officers, radiographers, pharmacists na wale wengine wote ambao watatusaidia katika mpango wetu wa Universal Health Coverage, mpango ambayo itahakikisha ya kwamba kila Mkenya akienda hospitali anapata matibabu, na ile kisirani ya zamani ya kuuza mali, kuuza shamba, kuuza ng'ombe, kwenda kulipa bili ya hospitali, tunataka tuikomeshe.
Rais Ruto ambaye alikuwa ameandamana na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula, Gavana Fernandes Barasa na mbunge wa Ikolomani Bernard Shinali miongoni mwa viongozi wengine, anasema kuwa kaunti ya Kakamega itapokea shilingi milioni 120 itakayowezesha kununua vifaa vitakavyotumika na maafisa wa afya nyanjani wanapotekeleza majukumu yao.
Tuko na 4,250 watu community health promoters kama wale. Tayari mimi nimetoa pesa ya serikali milioni 120 ya Kakamega County ya kununua equipment ya wale community health promoters. Sasa pale kijijini utakuta community health promoter, muuguzi wa afya atakuja atakutembelea.
Kwa upande wake, Gavana Fernandes Barasa anasema serikali ya kaunti ya Kakamega itashirikiana na ile ya kitaifa kwa ajili ya maendeleo ya wakazi na kuahidi kushughulikia maslahi ya maafisa wa afya wa nyanjani.
Kwa niaba ya watu wa Kakamega wote, nataka kuhakikishia kwamba we are going to support your government kwa sababu you mean well for the people of Kakamega. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, I want to appreciate you kwa sababu umejali maslahi ya madaktari wa nyanjani, ma CHPs wetu. Wana CHP mpo? Mimi kama gavana wenyu tutashirikiana na Mheshimiwa Rais ili kuhakikisha your welfare is given first priority. Akiweka pia mimi naweka. Sawa sawa.
Naye spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula ametoa wito wa ushirikiano miongoni mwa viongozi wa magharibi mwa nchi kwa ajili ya maendeleo ya wakazi.
Wabunge wetu wote wa region hii tumekuwa kule Narok wiki iliyopita, wote wakasema from now on we shall walk as one, we shall speak as one, we shall act as one, and our direction is one, ili tuhakikishe ya kwamba nobody, and I mean nobody among us goes astray. Tutembee pamoja, tujenge nchi yetu, ili kila wakati mipango ya nchi ikifanyika, lazima mtu wa region hii pia awe anahusishwa, anahusika, anapata ile inatakikana.
Nikiripotia Tvmagharibi, jina langu ni Edna Munyei.
Na sasa tuvuke mipaka tuelekee huko Trans Nzoia ambapo seneta wa Trans Nzoia Allan Chesang amemtaka Rais William Ruto kubadilisha uamuzi wake kuhusu ujenzi wa nyumba za bei nafuu katika kaunti ya Trans Nzoia. Chesang ambaye ni mwanachama wa Kenya Kwanza amesema kuwa zaidi ya wakazi 5,000 wataachwa bila makao iwapo mpango huo utatekelezwa katika kaunti na kwamba mpango huo utaathiri maendeleo ambayo tayari yamepatikana katika eneo hilo ambayo ni pamoja na shule, hospitali na vifaa vya burudani.
It is against my wish and nataka niombe serikali kuu ya kwamba we have many of our people in Trans Nzoia. We have many of our relatives in Trans Nzoia, in this land. People have been buried in this land. We have many of our businesses in this land. In fact, we have even schools, private and public schools in this land that Are being affected. We have our hospitals, for example, Cherangany Nursing Home. This hospital is actually a level 4 hospital and it has been helping most of our people in Trans Nzoia.
Namna zaidi ya wanafunzi 100 waliofanya vyema katika mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 mwaka jana na ambao wanatoka kwenye familia maskini katika kaunti ya Busia wamepata ufadhili wa kifedha kuwasaidia kuendelea na masomo ya shule ya upili.
At a minimum, na tumewapata wako hapo, wengine wataweza kuwaongea na nyinyi. Tumetafutia watu shule ambazo ziko hapa Busia County. So all of them have been admitted today to schools. Pia
Of organizations that have come up to support. We should continue supporting our children. Good enough, we have the mentorship programs, the county government of Busia.
Wengi sana walikuwa hawajaripoti kwa mashule zao. Kwa hivyo pia sisi under the governorship of Daktari gavana wetu mpendwa Dr. Paul Nyongesa Otuoma alituamuru kama idara tuende nje, tutafute wale watu ambao wako nyumbani. Kwa hiyo hawa watoto gavana ameamua anapatia full scholarship for 4 years.
Wasiwachie waziri peke yake, wasiwachie director peke yake. Tunataka tuungane. Tunataka tupeleke watoto wetu shuleni. Tusiwache kwa watoto kwa maboma.
Today to schools. Pia tumewafanyia shopping as a
Namna kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, nachukua mapumziko mafupi, nikirejea itakuwa ni habari zaidi. Endelea kutazama runinga ya TV Magharibi.